Mchaka mchaka tuliweza kukimbia pamoja na hatima yake tumeweza kufika na kurejea vizuri sambamba sana tukiwa pamoja. Natoa shukrani za dhati ambao wote mmechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari zote za kimichezo. Naamini sisi ndo mashujaa wa soka na kila siku tutazidi kukuhabarisha na kukupa habari mpya zote ambazo zinakuwa zinajiri. Ikiwa ni Simba tena wale mashujaa wa soka Tanzania bara wakiwa ni wapinzani wa Young African Tanzania ama Dar es Salaam. Tunawazungumzia watu wazima Yanga. Mbrazili wa Simba ameshindwa kufurukuta taifa ama uwanja wa Taifa, na hii story ilikuwa ni story kubwa sana ambayo imegusa vichwa vya habari vingi Tanzania. Lakini story kamili na uhondo wake kwamba kuna wachezaji kwenye kikosi cha Simba ambao hawapati nafasi kikosi cha kwanza cha kocha Patrick Aussems. Ameanzisha benchi mechi ya kirafiki ya Taifa dhidi ya Bandari, ila wameshindwa kuonyesha uwezo wao. Mshambuliaji Mbrazili Walker da Silva ambaye amekaa nje kwa muda mrefu kutokana na kusumbuliwa na majeraha ameshindwa kuonyesha umuhimu wake kikosini kutokana na kupiga shuti moja tu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kikosi cha Simba kimepata kona tatu, zote hazikuwa na madhara langoni mwa upinzani wao kutokana na kuokolewa na mabeki wa Bandari FC. Lakini dakika ya 38 Ibrahimu Ajibu ameshindwa kuwanyanyua mashabiki wa Simba baada ya kupasiwa pasi na Patrick Kahata ndani ya eneo la hatari, lakini ameshindwa kukwamisha mpira nyavuni akiwa na kipa baada ya kupiga pasi nyepesi iliyokwama mikononi mwa goalkeeper. Da Silva ameonekana kuzunguka zaidi uwanjani bila kufanya kitu cha ziada ambacho kingeweza kuwapa furaha mashabiki wachache waliojitokeza uwanja wa Taifa. Lakini vivyo hivyo Simba kwenye safu ya ushambuliaji kumekosa mtu sahihi ambaye angeweza kutumia vizuri krosi zilizopigwa na zilizochongwa vizuri na Ajibu kwenye lango la upinzani. Kushindwa kwao kuonyesha uwezo, nafasi waliopewa, wanaendelea kuwapa nafasi John Bocco na Meddie Kagere ambao ndio wanaongoza safu hiyo ya ushambuliaji. Simba Sport Club imekuwa ni klabu kubwa kwa sasa ambayo inafanya vizuri kila siku katika mchezo wa soka kwa Tanzania bara, ikiwa na wapinzani wake Mashujaa Young African wakizidi kuongoza katika soka kwa kuendelea kupigana tafu. Mpira wa bongo unazidi kukua kutokana na ushabiki uliokithiri katika timu za Afrika. Naweza nikasema timu za Simba na Yanga ndio moja kati ya timu zenye mashabiki wa damu. Mpira ukichezeka, mashabiki wanakongwa nyoyo, mashabiki wanaumia, timu yao inapofungwa mashabiki wanaumia. Na hiyo nadhani ni takwimu chache ambayo imeweza kufanyika na wataalamu wa soka na mashabiki wa soka kujua kwamba mashabiki ambao wanakonga nyoyo na timu yao, mashabiki ambao wanaipenda vilivyo timu yao ni timu za Tanzania, ambapo timu za Tanzania zina mashabiki wa ukweli. Haijalishi Azam, haijalishi Simba wala Yanga, timu za Tanzania zina mashabiki damu, mashabiki kindakindaki. Mimi nashukuru sana kwa wewe ambao umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili tuendelee kukuletea habari zote za kimichezo bila kusahau burudani. Mimi nashukuru, sina la ziada, nikikutakia siku njema, itakuwa poa sana. Next time tutakutana tena katika michezo, na hii ni Zaleo TV. Shukrani sana na kutakia siku njema na mapumziko mema.